Haleluya, jina la Bwana libarikiwe, lisifiwe tena, mpendwa mtoto wa Mungu. Oh, mshukuru Bwana na ishukuru neema yake ya jioni ya leo tena unapokwenda kumaliza wiki hii. Endelea kumtukuza, endelea kumwamini Yesu Kristo, endelea kumkaribia Bwana naye aweze kukaribia. Pole kwa changamoto za tangu Jumatatu mpaka leo siku ya Jumapili. Pole pole, na Yesu Kristo aendelee kukuhudumia, akusaidie. Ninakukaribisha sana katika maombi ya jioni hii kwa ajili ya kuomba tunapomaliza kushukuru, lakini kuomba tunapokwenda kuanza wiki siku ile ya kesho, kwa neema ya Kristo Bwana. Neema yake iwe pamoja na wewe saa hii tena, katika jina hilo linalopita kila jina. Karibu tuombe, tusome neno, alafu tuingie kwenye maombi moja kwa moja. Ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba mwenye enzi, mwenye nguvu na uweza, naomba Roho wako atuongoze kwa neno hili la maombi katika jioni hii, huduma hii ya maombi katika muda huu. Ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba uweza wako. Asante, asante, asante Baba kwa kutulinda, kwa kutusaidia. Na sasa katika jioni hii, naomba sasa neema yako itembee na sisi tena tunapomaliza wiki na kwenda kuanza wiki. Amen. Zaburi ya 146, Zaburi ya 146 mstari ule wa 7 na wa 8, nitasoma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana hufungua waliofungwa, Bwana huwafumbua macho waliopofuka, Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Amina. Huyu ndio Mungu, huyu ndiye Bwana wa mabwana tunayemtumikia, tunayemgoja. Yeye mwenyewe kwa neno lake lasema, yeye atafanya hukumu ya haki, atawapatia haki walio takiwa kupewa haki yao, lakini Bwana atafumbua na waliofumbwa macho, ama kwa njia za uchawi, ama kwa njia za giza la namna yote, ama kwa njia za ila za wanadamu, yeye akawafumbue macho. Hata wakati huu sasa anafumbua, lakini anasema Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Bwana atawainua walioinama, walioinama kwa huzuni kwa sababu ya mambo yaliyotokea. Jioni hii twende tukamshukuru kwa sababu Bwana anainua, Bwana anafadhili, anatoa haki kwa walionyang'anywa haki. Bwana Mungu Yesu Kristo anakwenda kutenda. Kwa hiyo tumshukuru kwa sababu ya neema hii, kwa upendo wake huu mkuu ambao amekwenda kutenda tayari, ambao ameahidi tayari. Na Bwana anawapenda wenye haki. Endelea kutenda haki hata kama umedhulumiwa, hata kama umetendewa vibaya, wewe endelea kusimama kwenye haki, kwa sababu ameandaa kukupenda, kukufanikisha na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Twende kwenye maombi. Baba nakushukuru, Baba nasema asante, Baba nasema asante kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako, kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Maombi haya ya Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako, watu wako waendelee kukuamini na kukupenda. Tunakushukuru kwa sababu ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Asante kwa ajili ya Alhamisi na Ijumaa. Asante kwa ajili ya Jumamosi na Jumapili leo. Asante tunapomaliza wiki hii Bwana, ndani ya mwezi wa 11. Naomba karuhusu baraka, naomba karuhusu neema, naomba karuhusu fadhili zako tena, kaendelee kuachilia na kulitimiza neno lako. Neno lako tunaliamini, nalo limesema wewe ni Mungu Bwana unayeokoa, unayerudishia watu haki zao. Wewe ni Mungu unayeokoa na unawainua walioinama. Yuko mtu ameinama tangu Jumatatu mpaka leo, nafsi yake imeinama, fahamu zake zimeinama, fikra zake zimevurugika. Bwana, ninaomba neema yako, rehema zako na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaipoteza ile nguvu, naipiga ile nguvu ambayo imeachiliwa kusumbua watoto wako, kufuatilia watakatifu katika jina la Yesu Kristo. Naomba rehema zako kwa ajili yetu sote Bwana. Endelea kutuhurumia, endelea kutusamehe tulipokutenda mabaya katika jina lako Yesu. Ninaomba rehema na fadhili zako, ninaomba na uweza wako Mungu mwenye uweza. Jioni hii Bwana, wanaposikiliza neno lako, ninaomba uwapelekee msaada walioinama kwa huzuni, walioinama wamefedheka mioyo yao. Ninaomba wapelekee msaada unaotoka kwako, wapelekee msaada unaotoka kwako, wapelekee msaada wako, wainue.
Watoke kwenye unyonge, wasiwe wanyonge tena, wasiwe dhaifu tena, wasiwe wanyonge tena, wasiwe dhaifu tena. Uwasaidie he Baba, uwarehemu he Bwana, uwatetee he Bwana, katika uweza wako na nguvu zako, katika uweza wako na nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba nguvu zako ambazo ni nyingi Baba, zikawasaidie vijana, zikawasaidie vijana wa kiume, vijana wa kike, wakatoke kwenye unyonge na wasiwasi na mashaka na uoga na kudanganywa. Bwana, wapelekee nguvu zako ili wainuke kwenye unyonge na huzuni na mawazo mabaya. Yesu, asante, asante kwa neema yako. Naomba na hiyo neema tena sasa iwafuatilie, iwajaze tena neema itokayo juu kwako katika muda huu, katika saa hii. Bwana warehemu, Bwana wahurumie, Bwana wafadhili kwa fadhili zako zilizo nyingi, kwa rehema zako zilizo nyingi, wewe mtakatifu mwenye nguvu na uweza, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuwatazama Bwana kwa huruma zako katika jina la Yesu. Pendwa msikilizaji, mtazamaji, endelea kuomba na wewe, mshukuru, omba na kumwambia akainue. Inawezekana uliinama mahali akakufanye sasa usiname tena. Inuka, uinue kichwa chako, inua moyo wako, moyo wako uinuliwe, mioyo iliyoinama inuliwe, mioyo iliyoinama inuliwe, iliyosinyaa, iliyochoka ikainuliwe tena kwa jina la Yesu. Jioni inasai katika maombi haya, akuinue Bwana, akuinue Jehova, akuinue Mfalme katika jina la Yesu. Ninauvuruga mpango mbaya ambao umeachilia yule adui, ambao ameusimamisha yule adui, ninaung'oa, ninaubomoa katika jina la Yesu Kristo. Uharibike na kuvunjika katika jina la Yesu Kristo, uharibike na kuvunjika. Saa hii Bwana akupe raha, Bwana akupe amani yake, Bwana akupe nguvu zake, akuwezeshe. Omba, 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 endelea kuomba tu, nguvu zake na uweza wake upite sasa, ukikusaidia, ukikuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Akuvute karibu, akuondolee huzuni sawa sawa na neno lake, Zaburi ya 146 mstari huu wa 7 wa 8, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kuinama kunyonge uondoke, na mashaka na wasiwasi na vurugu ambazo zimeachiliwa za kipepo, roho za vurugu ziachie maisha yako saa hii. Bwana akupe tena kuona nguvu, Bwana akupe tena kuona ushindi, Bwana akuinue na kukutengemaza kwa uweza wake. Baba, hurumia watoto wako, Baba rehemu watoto wako, Baba tazama kwa huruma watoto wako, Baba watazame kwa rehema na neema sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Nguvu za yule adui, roho ya upinzani ninaivunja vunja kwa jina lako. Kila kilichosimamishwa kinachopinga watoto wako ninakipiga kwa neno lako, kitoweke saa hii, kiachie nafsi zao na nafasi zao, mahali pao, mioyo yao. E Bwana, ipe amani yako, ipe furaha yako, ipe nguvu zako, wakujue Mungu wa kweli, wakukimbilie wewe, wakukimbilie wewe, wakutazame wewe, wayaishi mapenzi yako. Bwana okoa, Bwana okoa, Bwana inua, Bwana fadhili, Mungu mwenye uweza, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutiwa nguvu mpendwa, endelea kutiwa nguvu mwana wa Mungu. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni shujaa, ni shujaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Simama imara na nguvu zake na uweza wake. Simama imara kwa jina la Yesu. Simama kwa Bwana, tembea na Bwana. Amini, amini, amini. Endelea, endelea, endelea tu, endelea kumwambia akusaidie. Nami nasema Bwana akusaidie, Bwana akuinue. Kuinama kwako, kunyongea kwako kuondolewe, kuondolewe kwa jina la Yesu. Akupe mwangaza unapoenda kuanza wiki, akupe mwangaza hata unapomalizia pia, akupe mwangaza unaotoka juu, akupe mwangaza kwa jina la Yesu Kristo, akuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto ulao apite na uweza wake kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kwenye ujana wako, kwenye kazi zako, kwenye familia yako, apite na uweza wake pande zote, pande zote, apeleke na nguvu zake zitakazoziangusha zile nguvu za giza, zile nguvu za adui, zile nguvu za upingamizi, zile nguvu za uharibifu Katika jina la Yesu upewe kusimama tena katika uweza wa nguvu zake, katika uweza wa nguvu zake. Bwana wabarikie watu wako, Bwana waangazie nuru za uso wako, Bwana wafadhili watoto wako, wapelekee msaada wako, malaika wa vita, malaika wa ulinzi, kila mahali mahali walikosimama wale adui na majeshi ya kipepo, kwa jina la Yesu nguvu zako zitawale. O, mipango walioiandaa kwa ajili ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kwa ajili ya Alhamisi na Ijumaa, kwa ajili ya Jumamosi na Jumapili, mimi nasema ibomoke na ipiga yote na ivuruga yote, isisimame isikae, bali kusudi la Bwana likaendelee kutimizwa na mapenzi yako Yesu yakaendelee kutendeka, yakaendelee kutendeka. Wewe ni mwaminifu, neno lako Bwana, wewe ni mwaminifu, neno lako Bwana, kwamba unawainua wanyonge, kwamba unaleta na hukumu, hukumu ya haki waliohukumiwa mabaya. Ee Bwana, kahukumu yaliyo mema kwao, ili wakapokea yaliyo mema, wasipokee yale mabaya, wakapokea yale mema, wakapokea yale mema, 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 wakapokea yale mema sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, wakapokea yale mema kwa uweza wako na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, wakapokea yale mema katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Bwana zikatawale. Bwana, asante kwa upendo wako, kwa huruma zako, kwa fadhili zako juu ya wakuaminio Bwana. Oh, msaada utokao juu, msaada utokao juu, msaada utokao juu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Bwana akutazame, Bwana akuhurumie, Bwana Yesu akurehemu, Bwana Yesu akuinue. Uendelee kumtazama yeye, uendelee kutii kwake, endelea kutii neno lake, endelea kutii sauti yake. Fuata njia ya Bwana, hakupe raha nafsini mwako, hakupe raha nafsini mwako, akupe raha nafsini mwako, akupe kicheko chake, akupe fadhili zake, akuwezeshe Jehova Bwana, akusaidie mfalme mwenye ufalme wote na mamlaka tele na nguvu tele. Yesu akupendaye, Yesu aponyaye, akupe kusimama na kutembea uweponi na nguvuni mwake siku zote, majira yote, nyakati zote. Kwa jina la Yesu, tembea nguvuni mwa Bwana, uweza wake ukusaidie, ukusaidie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuamini, endelea kuchuchumilia kwake. Taji ya uzima ipo, ushindi umewekwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo Bwana, asante. Sikia maombi ya watoto wako, pokea kuita kwao, pokea kuomba kwao, endelea kuwatazama. Wengine wako hospitalini, wengine wako majumbani, wengine wako safarini, wengine wana wagonjwa, wengine wametiwa hofu na mashaka na uoga. Yesu asaidie Baba, Yesu arehemu Bwana. Oh, wengine hawajui watakula nini, hawajui wataendaje, wana ada za watoto wanadaiwa. Bwana wapelekee neema yako na uweza wako na nguvu zako. Yesu watetee, Yesu watetee kwa jina la Yesu. Bwana akutetee, Yesu akupiganie, Yesu akupe kushinda, Yesu akupe kushinda. Yeye atupaye ushindi, yeye atupaye uzima, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Endelea kumsubiri Bwana, endelea kuamini kwake kwa uweza wake na nguvu zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina